Sita wa umoja wa vijana waliomaliza mafunzo ya JKT miaka miwili iliyopita leo wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, wakikabiliwa na mashitaka ya mikusanyiko isiyokuwa halali, uchochezi pamoja na kuandaa maandamano haramu kwenda Ikulu. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Viongozi wa umoja huo wa JKT walifikishwa kizimbani mbele ya hakimu Frank Mushi ni pamoja na mwenyekiti wa umoja huo ambaye alidaiwa kutekwa hivi karibuni, George Galus Mgoba, makamu mwenyekiti Parali Kiwango, pamoja na katibu mkuu wa umoja huo Linus Emmanuel Stephen. Akisoma mashtaka, wakili wa serikali Bwana Kweka amesema washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka matatu ambayo ni pamoja na kufanya mikusanyiko isiyokuwa halali kinyume cha sheria katika eneo la Msimbazi Center jijini Dar es Salaam kwa nia ya kwenda Ikulu kushinikiza kupata ajira serikalini. Mashtaka mengine ni pamoja na kushawishi wenzao kwa nia ya kufanya jinai pamoja na kutoa maneno ya uchochezi yanayoashiria uvunjifu wa amani kinyume cha kifungu cha 180 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesi hiyo imeahirishwa baada ya mwendesha mashtaka DPP kufunga dhamana kwa washtakiwa na itatajwa tena Machi 6 mwaka huu. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.